Bwana mdogo. Samahani, naomba nikuachie ujumbe wangu. Samahani sana bwana mdogo. Naomba nikuachie ujumbe wangu. Ukimuona bwana mkubwa ule anajifanya si kisauti mwenye minywele minywele.
Lasi.
Mwambie usimfiche. Akiingia siku kwenye anga yangu nitampa vitasa.
Kwani kafanyaje? Kwani kafanyaje faza?
Anajua mwenyewe alichokifanya. Yeye mwenyewe anajua alichokifanya. Yaani nitampa vitasa vya ajabu dunia hii hajawahi kuona.
Basi mimi ujumbe nitaufikisha kama ulivyonituma.
Mpuzo wa maisha. Mjinga sana wewe bwana mdogo yule. Hata nitampa vitasa. Hey, atajua mimi nani?
Kweli mwanangwashi kakukera.
Yaani sana, mfikishie ujumbe.
Basi mimi nitazifikisha salamu ndo njiwa.
Basi mwambie.
Shantuma tu yuli.
Kokote unapomuona, mwambie mwana Ng'washa nakwambia popote ama zake ama zangu.
Zimefika.
Nitampa vitasa vya ajabu dunia hii. Hii. Ila baba nango. Hey, kumbe nijui vizuri. Mimi ndo mwana Ng'washi bwana, silete ujinga bwana. Nitampa vitasa kweli vya ajabu. Kila rangi ya vitasa. Is very bogus of your life. Upumbavu. Hata ujinga ujinga, nitampa vitasa vya ajabu. Mwambie. Anijui vizuri. Tena namfuata nyumbani kwake mbele ya mke wake. Na ole wake nimkuta, na nikimkuta nyumbani kwake. Hey! Yaani nitampa vitasa kwa kila aina. Wewe mwache tu.
Hii mwenzangu tukivunja nitakuwa niko vizuri.
Nyumbani kwake. Nitampa vitasa. Ole wake. Ehe. Mbona nimemkuta mkewe? Mama sina salamu wala nini. Na usinitumbulie macho. Mwambie mumeo na hata salamu. Popote nitapomkuta nampa vitasa. Yumo yumo.
Hayupo vitasa vya nini sasa jamani?
Mtoto wa nini? Ananiangalia mimi hizi sana. Tena mkomeshe, mwambie kabisa mume wangu naomba mkome ule mzee. Atakuua.
Kakufanya nini?
Haikuhusu. Kama kanifanya nini, kanifanya nini? Yeye ndio mwambie ukweli. Ukimwona tu mwambie ule mzee umemfanya nini? Ndio atakupa jibu.
Sawa, nimekuelewa babangu, akija nitamwambia.
Nitampa vitasa vya ajabu, kila aina ya vitasa.
Sawa, nimekuelewa mzee.
Mjinga wa maisha yule. Mwambie mpumbavu nini? Sasa ujinga ujinga wewe. Utamkuta vitasa kweli.
Mzee wangu mimi anaitafuta kifo yule.
Kwani kafanya nini?
Mimi najua, nasikia tu vitasa vitasa, hata naelewa.
Mtu mwenyewe kachanganyikiwa yule.
Ndio hapo kwanza kuchokoza chokoza wazee wengine watakuja kufa kinywa wazi. Mbona mzee wenyewe si chuma ulete huyu? Eti atakumpiga mume wangu yule ampe vitasa hivi kweli jamani?
Anamweza uma kwa nguvu gani alizokuwa nazo mwenzangu.
Mimi si ndo nashangaa.
Hapo kwa visi chali tu.
Ndio huyu. Vitasa mchezo. Mtu wenyewe kiuno kama santimita pikipiki. Haki ya Mungu makubwa amani, nimecheka kicheko hicho. Yaani sikutegemea. Maana mzee katuletea manyunyu. Tena manyunyu ya mvua. Nitapa vitasa. Mwambie mume wako nitapa ipo mume wangu atamweza huyu.
Kwanza kwa nguvu gani alizokuwa mtu kashajicha vibao viwili chali.
Mke wangu vipi?
Shwari.
Hakuna mpumbavu wote aliyekuja kuleta ujumbe wote hapa.
Ai, yupo mwenzangu. Kuna mzee kaja hapa. Amekwambia atakupa vitasa. Kwa hiyo kama umemvuruga mzee wa watu bwana wewe, mwaka huu utakutoshika kichwani. Umeelewa?
Mke wangu, wewe ni mtu wa pili, wa kwanza nikutana naye yule mtoto asina nyama. Anaambia upumbavu huo. Nafika nyumbani napata sana upumbavu huo. Sasa yeye ananitafuta mimi kunipa vitasa. Mimi namfuata nyumbani kwake.
Kaua nangu. Nashangaa atamweza wapi? Atamweza rasi yule mzee.
Ndio hapo. Atafuta kwenda nani tu kwenda mchwari basi.
Na makaburi kilamba hayajaa. Wewe.
Leta ujinga ujinga.
Nakwambia atanikoma leo. Wewe mzee, simama niko nakufuata. Wewe mzee, simama kwa.
Hey, na mimi nakutafuta.
Na mimi niko nakutafuta.
Nakutafuta kwa uvumba na ubani.
Na mimi niko nakutafuta.
Yaani wewe bwege nitakupa vitasa wewe, nakutafuta kwa uvumba nitakupa vitasa wewe mjinga wewe. Nitakupa vitasa tena vitasa wa kizamani na vitasa vipya. Pumbavu. Nitakupa vitasa wa kizamani na vitasa vipya.
Kwani wewe mzee unanitafuta nini kwanza?
Babu nini? Hujui?
Mimi sijui.
Hujui? Hujui?
Kwa sababu umefika hapa nimekutana na yule mtoto sina nyama. Umemwambia nikikutana na yule mzungu sijui last yule sijui anaitwa Kisauti nitampa vitasa. Mbaya zaidi nimefika hadi nyumbani kwangu kwa mke wangu. Umenielewa?
Ndio maana
Unamwambia mke wangu mume wako yupo, nikimwona nitampa vitasa. Haya, nataka unipe vitasa.
Na nimeacha ujumbe mkali sana kwa mke, nimemkuta mkeo na shoga yake. Nikaacha ujumbe mkali sana. Nimeanza kwa yule bwana mdogo. Sasa nakupa vitasa leo wewe bwege, utanijua mimi ndo nani. Twende nyumbani kwa vitasa. Maana hapa watu watakugombelezea. Twende nyumbani.
Mzee anataka tugane majengo ya serikali.
Wewe wapi wewe?
Twende, twende.
Twende. Twende nyumbani kwa vitasa.
Twende.
Vitasa vya ajabu dunia hii.
Mimi mwenyewe nakubali.
Wewe.
Semaje? Twende ukanipe vitasa.
Ndo maana yake.
Twende.
Ndio. Wewe ndio ujinga ujinga. Tulia. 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 Sasa kule nilikuwa naona kwamba watakugombelezea. Watakuonea huruma. Sasa ngoja uone.
Vipi unaenda kuchukua silaha?
La, wewe subiri tu.
Wewe njoo hata na shoka.
Pumbavu, nakupa vitasa leo utajua mimi nani.
Na mimi navisubiri hivyo vitasa. Yaani wewe mzee kama wewe ndio kunipeleka au ndio kunipeleka jela tu mzee kama. Nakupa mbanzi.
Ndio pumbavu. Shika vitasa vyako. Shika. Chagua hapa. Vitasa kila aina vitasa, chukua vitasa hivi. Kila aina vitasa. Wewe unacheza na mimi? Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Kwamba sina nini, nyumba yangu sina vitasa. Vitasa hivyo hapo sasa. Ah, unasemaje?
Sasa wewe ulisema twende nyumbani nikakupa vitasa. Vitasa vyenyewe ndio hivi.
Ndio maana yake.
Sasa ungenyosha maelezo wewe mzee, vitasa vya nyumba. Wewe unaambia vitasa, vitasa. Mimi nijua vitasa ngumi.
Ngumi. Yaani ngumi unataka uniue na uzee huu. Ngumi hiyo vipi? Nimejifunzia wapi ngumi? Bebe nango vitasa hivyo.
Na bahati yako ingekuwepo vitasa ngumi, ningekuua hapa hapa nilipokupangia vibaya wewe mzee.